Lele lile oh, oh, papa asila ya nini oh, papa wataka kuniua bule papa, we una mise yako Msimbazi, mina vijana wangu Jangwani, so chukia nini kati yangu mimi na wewe? We una lise Onyango Msimbazi, mimi na Kibwana Shomari kitoto kidogodogo Jangwani, chukia nini kati yangu mimi nawe? Nasema sina makosa papa, toto mdogo yake mina happy oye, toto mdogo yake mina happy oye. Ile michezo anaoicheza Afrikani Yanga tushamaliza, hawezi kucheza na sisi oye. Hii ndo rekodi ambayo tulitengeneza Tanzania hii, yani katika klabu ambaye iliyotengeneza na kuvunja rekodi ni Dar es Salaam Young Africans. Mwarabu kumfunga nyumbani kwake sio masiara, kwa sababu yule amejipanga na amejizatiti. Kama ndugu zetu wakienda kule, sawa, ni kweli kule anafungwa goli 5 6, akiga nyumbani anafunga 1, matokeo na nini, anaenda salama. Kwa hiyo sisi tumeonyesha, yani tumevunja ile rekodi ya wale wenzetu, na tuliwaambia kwamba watufuate sisi nyuma. Unajua rekodi ya kumfunga Mwarabu nyumbani kwake sio masiara. Mwarabu ukimfunga nyumbani kwake ina maana umemvunjia heshima na atafukuza wachezaji na makocha. Kwa hiyo tumeidhinisha kwamba Yanga tumeenda kuvunja rekodi ambaye haijatendeka na klabu aina yoyote ambayo ilicheza na Afrikeni pale katika dimba la Tunisia. Na sisi tumeonyesha udhaifu kwamba sisi Yanga tuna nia na nia lazima tuionyeshe. Nia kuonyesha wapi? Kwamba tuwavunje rekodi hapa. Hawa kwa huku wali defense. Umeona kabisa Yanga alikuwa analitafuta ila hawa ka defense. Kwa hiyo kule nyumbani kwao wakasema tuta defense, kuna kipindi lazima tufunguke. Ina maana kufunguka, ina maana unamkaribisha Yanga lazima akufunge, lazima akuweke. Kwa hiyo historia tayari tumeitengeneza. Ina maana Simba tufuate sisi nyuma. Yaani Simba afuate nyuma kwamba Yanga kavunja rekodi nje, kwamba kumfunga Mwarabu. Kwa hiyo wale ndugu zetu Makolo aka Simblisi aka Mikia aka Mapunda aka hawajitambui, umeelewa? Wafuate mkia kwetu sisi nyuma, sio wao tuwafuate wao. Sisi rekodi tukishatengeneza, Mwarabu kapiga nyumbani kwao.